Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema amefikia maelewano na Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu mpango wa kumaliza vita vya Ukraine katika mkutano wao huko Alaska mwezi uliopita, lakini hakusema kama atakubali mazungumzo ya amani na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yaliyosimamiwa na Trump ambaye inaonekana aliiteua Jumatatu kama tarehe ya mwisho ya jibu la Putin. Akizungumza wakati wa mkutano wa kilele nchini China, Putin aliendelea kutetea uamuzi wake wa kuivamia Ukraine kwa mara nyingine tena, akilaumu vita dhidi ya nchi za Magharibi. Kufuatia mkutano wa Alaska, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amesema Putin amekubali kudhamini usalama wa Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa makubaliano ya amani ya siku zijazo, ingawa Moscow bado haijathibitisha hilo. Putin alikuwa akizungumza mjini Tianjin katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano la Shanghai ambalo alikutana na Xi Jinping na Narendra Modi. Aliwashukuru viongozi wa China na India kwa msaada wao na juhudi zao za kuwezesha utatuzi wa mgogoro wa Ukraine. China na India ndio wanunuzi wakubwa mafuta ghafi ya Urusi na yamekuwa yakikosolewa na mataifa ya Magharibi kwa kuunga mkono uchumi wa Urusi ambao umeathiriwa na juhudi za vita. Katika hotuba yake, Putin alisema kwamba maelewano yaliyofikiwa katika mkutano wake na Trump kwa Alaska ni hatua ya kuelekea njia ya amani nchini Ukraine. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.